Wale ambao mmejaribu kufanya biashara mara kadhaa na mkafeli, isikilizeni simulizi ya Eda Asimwe Sylvester, mrembo ambaye aliwahi kushika namba 3 kwenye shindano la Miss Tanzania mwaka 2012. Huyu ni mwenzenu, japo sasa hivi kajipata.
Toka namaliza chuo mimi sijawahi kuajiriwa, sijawahi kutafuta ajira. Kwa toka namaliza shule mimi niko kwenye njia ya ujasiriamali.
Alimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2013 alikosomea Fine and Performing Art, na kisha baadaye akaenda kusomea diplomasia, na baada ya hapo hakutaka kuajiriwa. Akaingia mtaani kuanza kufanya biashara mbalimbali ambazo hata hivyo kwa miaka yote mitano alifeli kwenye biashara zote alizojaribu kuzifanya.
Kwa mimi nilikuwa nafanya tu kwa sababu okay, yani nilikuwa naangalia kitu gani kina trend, kitu gani watu wanakiongelea vizuri, kinalipa kilipi, na mimi nafanya kwamba kuku, nikafungua duka. Hata hapa Kariakoo pia nimeshawahi kufungua duka vile vile.
Okay. Chuo kikuu ulisomea nini?
Fine Performing Arts. Then nilipomaliza nikaenda diplomasia pia.
Ulisema biashara ya kuku. Ulifungua pia duka. Duka lilikuwa linahusiana na nini?
Duka lilikuwa la jumla la Mangi. Nilikuwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nauza sorry, nilikuwa nauza kwa jumla vinywaji kama hivi, maji na mengineyo. Yes, kwa ilikuwa duka la jumla. Lakini pia sikuweza kufanikiwa kwa sababu unajua unapotaka kufanya kitu lazima uanze uende field ujifunze wanafanyaje wengine. Yaani kila kitu kina utaalamu wake. Yaani mimi nilikuwa naweza nikapima sukari, kumbe nimezidisha, kumbe sijui wana, kwa hiyo ilikuwa ni heka heka. Kwa kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa hakinipi faida, bali mimi nilikuwa nachukua pesa naingiza tena. Umeona? Yeah.
Na biashara gani nyingine ulifanya?
Nimeuza pia madera Kariakoo. Aha.
Okay.
Nilishawishiwa nikafungua duka la madera, nikawa nafanya vizuri, lakini the problem ni kwamba nilijikuta nafanya kitu ambacho mimi sijakipenda. Yaani katika hiyo safari yangu nzima, vitu vyote ambavyo nilikuwa navifanya ama biashara zote ambazo nilikuwa nazifanya hazikuwa zinatoka ndani ya nafsi yangu. Yaani nilikuwa nataka nifanye for a living, nifanye nipate hela. Na ukishaingia na hiyo perception kwamba nataka nipate hela, hutopata hela kwa sababu hela haiji kirahisi hivyo. Kwamba mimi nataka nifungue duka la madera kesho nipate pesa, ama nifuge kuku kesho nipate pesa. Haiwezekani, haiwezi kawa hivyo. Yes.
Okay. Biashara alizofungua na kufunga baada ya kufeli ndani ya miaka 5 hazipungui 7.
Zinaweza zikafika hata 6 7, kwa sababu nimeshashona, nimeshaingia kwenye sekta ya ushonaji, sekta ya keki, ile kutengeneza zile gift wrapping. Nilikuwa nafunga zawadi, keki, napelekea watu maofisini, vitu kama hivyo. Kwa nimefanya kwa, yani the problem pia, issue nyingine ni kwamba nilikuwa siwi, kosa kubwa pia ambayo nilikuja kujigundua, yani nilikuwa siipi biashara moja iweze kumachua. Kwa nikifanya ndani ya mwaka nikaona haiendi vizuri, mimi kesho naamka na kitu kingine, ngoja nifunge zawadi. Baada ya mwaka tena no, nahama tena. Kwa mimi nilikuwa ni mtu wa kuhamahama kila mwaka, ndio.
Kwa hiyo hii ndio biashara yako ya kwanza ambayo umekaa nayo muda mrefu.
Kabisa kabisa, Millard, hii ndio biashara yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeweza kudumu nayo miaka 5 na ishara itaendelea kudumu milele na milele.
Amen. Na mabinti najua watakutazama hapa. Kuna mabinti wengi sana ambao wanapita ulikopita wewe.
Ndio.
Mtaji wa kuanzisha hapa ni mtaji ambao ulikopa benki au ulikuwa nao ndani?
Kiukweli kwanza benki hawawezi wakakukopesha by that time, kwa sababu pia nilijaribu. Kipindi kile nilipowaambia kwamba nina wazo la kufanya kitu fulani, cha kwanza waliniambia lazima una biashara ambayo inaonekana, lakini pia lazima una vigezo vya kukopeshwa. Ya, uwe na assets ambazo hazihamishiki, uwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi nilipata support ya ndugu na jamaa. Lakini pia behind me mimi nimeolewa. Kwa mume wangu pia naye aliweza kunishika mkono kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah. Kwa nilipomwambia natamani kufanya kitu fulani, alikuwa willingly kunisupport mara ya kwanza, then akaniambia kwa sababu umefanya fanya mara nyingi na umeanguka tena, ukianguka hapa mimi yani sihangaiki na wewe. Kwa that was my last chance kwamba mimi nakupa hiki, lakini pia kama ukifail, trust me, kwa sababu umefanya sana vitu vingi sana. Kwa na mimi ile kitu ikaniingia kwamba nikifail nitafanya nini tena sasa hivi, na sikutaka pia kudisappoint kwa sababu nimesha disappoint sana huko na nimeshaenda benki sijapata mkopo, kwa sikuwa na any options nyingine. Ndio.
Eda anakiri biashara yake ya kwanza ambayo amekaa nayo muda mrefu na anaona mafanikio ni biashara ya mkeka wa mbao ambayo aliianzisha miaka 4 iliyopita.
Kwa sasa hivi ni tofauti na kwa mwanzo, Millard. Nakumbuka nilivyoleta mkeka wa mbao tu ndo umeingia Dar es Salaam, kwa sababu niko hapa Dar es Salaam.
Nilikuwa sijajua namuuzia nani, kumbuka ni kitu kipya. Sina mafundi ambao wana elimu pia ya kuweka mkeka ambao kwa nilikuwa na changamoto sana mwaka wa kwanza. Nakumbuka hata nilipokuwa natembelea, unajua unapokuwa unafanya biashara unaangalia tycoons ama watu waliokutangulia. Kwa nikawa nazunguka kwenye different hardwares, makampuni mbalimbali ambayo yanadili na interior designing, vitu kama hivyo na constructions companies. Kwa nakumbuka mtu wa kwanza nilipomwambia kwamba nina bidhaa inaitwa vinyl flooring, mkeka ambao, akaambia unapeleka wapi? Ya ni mambo ya kizungu. Yaani Tanzania hatuna soko la hivi vitu, na ndio maana wewe zunguka kote utakuta kitu kama hiki.
Mkeka unaosukwa na mama zetu tunaufahamu, lakini mkeka wa mbao hapana. Inawezekana wengi hatujawahi kuusikia. Ni kitu gani?
Mkeka ambao ni bidhaa, lakini ni bidhaa ya sakafu, lakini jina lake ni vinyl flooring kwa sababu ni bidhaa ambayo tunaitoa Belgium. Kwa kipindi naleta hii bidhaa nikawa natafuta jina ambalo nikiliingiza sokoni itakuwa ni rahisi kwa Mtanzania kuweza kunielewa, kwa sababu niliona vinyl flooring limekaa kizungu sana, kulitamka. Kwa nikaja na trademark ya mkeka wa mbao. Na kwa nini niliamua kuita mkeka wa mbao? Kwa sababu mkeka wenyewe unakuja kwa mfumo wa lola, na namna unavyoweka unatandika kwa kutumia gundi. Na ndio maana tukasema mkeka wa mbao, ama tukaita mkeka wa mbao.
Wazo la biashara hiyo alilipata wapi?
Miaka kama 4 iliyopita, lakini kabla sijaleta mkeka wa mbao, nilikuwa na historia kidogo. Kwa kuna vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nikaanza na product ya rangi ilikuwa inaitwa Belka. Ikafanya vizuri lakini sio vizuri sana. Kwa nikawa natamani kuwa na product nyingine ya pili. Nifanye nini? Lakini nilipata fursa ya kusafiri siku moja. Kwa niliposafiri nikafikia sehemu nikawa nimependa floor. Okay, nikasema hivi nikileta nyumbani itawezekana?
Nchi gani hiyo?
Belgium. Mara pili nikapata tena bahati ya kwenda Nairobi, Kenya. Kenya ni majirani zetu. Kwa nilipofika kule nikaona vinyl flooring ama mkeka ambao inafanya vizuri sana. Yaani kule ni kitu ambacho kimeshazoeleka. Kwa nikasema kama majirani wameweza, mimi nitashindwa nini na mimi kuleta mkeka ambao Tanzania? Kwa kuona pale Kenya ilinipa moyo kwamba hiki kitu tayari kimeshafika East Africa. Kwa na mimi nilikuwa najiamini kwamba nikileta na mimi lazima atafanya vizuri.
Mkeka wa mbao ni biashara ambayo ni mpya sokoni nchini Tanzania. Nafahamu changamoto hazikosekani.
Wengi walikataa, 99%, wote vijana wote walikuwa wananikimbia. Yaani nikishawapa idea na nimeingia contract na Mkenya wiki 3 tu. Wiki ya kwanza sikupata hata mtu mmoja kumfundisha, uwezi, wote walikataa. Na wakija walikuwa wananipa conditions kali. Dada tupe pesa, tupe nini? Sasa ni fursa ndio. Na nikulipe tena. Kwa kwangu ilikuwa inakuwa ngumu sana. Wiki ya pili Mkenya akaniambia, dada tunafanya nini? Mimi nimebakisha wiki moja tu na kila unamleta hapa hawako tayari. Na hawako tayari kwa sababu kikubwa walikuwa wanasema hata nikipata hii elimu ya mkeka wa mbao, then what next? Mimi nimeshazoea kupaka rangi, napata wateja kila siku, kwenda site kila siku. Kitu tutamuuzia nani? Kwa walivyokataa, nakumbuka niko nyumbani tu mtaani, nikakutana na vijana, nomo vijana hawajui ufundi, hawajui kuingia kwenye hiyo sekta ya chochote. Kwa alikuwa ni kijana wangu wa kwanza, alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa anafanya kwenye kampuni za ulinzi. Yaani ni analinda tu, then nikamwona he's very young. Ni kijana mdogo. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye na kama amenikubalia. Nikamwambia please nataka ufundishwe kwa sababu Mkenya nilikuwa naye ananiambia no, kama umejaribu huku umeshindwa, hebu tafuta vijana ambao completely wao hawana taaluma ya ufundi, ni freshers, hebu tuwafundishe wao. Na uwezi amini, tulivyofanya hivyo nikafanikiwa kumpata kijana mmoja. Kwa akafundishwa wiki ya kwanza na Mkenya akarudi Nairobi. Sasa the problem came, unapofundishwa wiki ya kwanza huwezi ukajua kila kitu siku moja. Hivi vitu vinahitaji experience, ufanye mara kwa mara ndio uweze kupatia. Kwa hivyo kosa watu wa kunisaidia kwenye marketing kwamba nimeenda kampuni wamenikataa, nikaingia kwenye mfumo wa online social medias. Kwa hiyo nikawa natumia Instagram sana. Yule kijana akanipa material, Yesu anayo mengi. Kwa hiyo akanipa material mengi, kwa mimi nikawa na post nasema hii kazi nimefanya mimi, kumbe ni actual sense sijafanya. Sijafanya mimi. Kwa nakumbuka nikapata mteja wa kwanza akapiga simu, nataka unifanyie. Pressure ikapanda sasa. Mimi najibrag kwamba nimefanya mimi, kumbe nimechukua material sehemu nyingine. Kijana wangu ana experience ya wiki moja tu, yani ndo amefundishwa. Kwa sababu alikuwa anafanya demo kwangu. Naweka juu hapa, tunatoa tunaweka huko. Nyumba yangu iligeuka kuwa sehemu ya maonesho ili tuweze kujifunza. Yes. Kwa Alipofika site akafanya kazi haikuwa vizuri. Kwa hiyo ikawa changamoto kwangu na kwa mteja wangu, kwa sababu nimesema tunajua, lakini in actual sense, kwa sababu kila kitu kinahitaji utaalamu. Kwa hiyo nikamwambia no, trust, rudi, hebu tuende tena tukahangaike kwa kana nalala YouTube sana, kwa sababu kumbuka Birichem aliniambia ili niweze kupata elimu niingie YouTube, kuna kila kitu. Kwa hiyo tukawa tunahangaika YouTube kutafuta vifaa, kwa sababu hawakuuzia hata kifaa. Yaani waliniuzia product as a product. Inakatwaje sijui, kisu cha kutumia ni kipi, kila kitu waliniambia ni lazima uingie YouTube. Kwa YouTube ndo akawa mkombozi wangu zaidi.
Eda anakiri kwamba sasa hivi mkeka wa mbao umeshika, yaani Watanzania wameuelewa na biashara inafanya vizuri. Sifa za mkeka wa mbao ni zipi?
Asante sana Millard, ni swali zuri sana. Mkeka ambao una sifa nyingi sana na pia niruhusu niweze kuzichambua.
Sawa. Ehe.
Kwanza sifa ya mkeka ambao ni sakafu iliyojitosheleza. Kwa maana gani? Kwa wale ambao wana ujenzi mpya, mimi nimejenga Eda nyumba yangu, sijaweka sakafu nyingine ile. Nachokushauri ama nachomshauri mteja wangu ni kwamba aweke sakafu ya kioo. Kuanzia hatua ile tunaweka mkeka wa mbao. Hilo ni kundi la kwanza, lakini kuna kundi la pili ambako ndo tunakuja ku offer solution. Mimi nimeshafanya ujenzi wangu ama sijajenga, lakini naishi kwenye nyumba ya kupanga, kwa sababu wengi hatujapata bahati ya kujenga, lakini kila mtu anasema anaishi. Kwa unakuta mimi nimepanga nyumba, nimeshakuta sakafu iliyopo na mwenye nyumba anaweka masharti, sitaki kubadilishe ama sitaki kufanye ubomoe. Kwa sisi tunakuja ku offer solution kwa kutumia mkeka ambao kwamba kama ni nyumba ya kupanga ama umeshakuta sakafu ile nyingine, sisi tunaweka juu yake. Kwa kama ni tiles maybe tunakuwekea juu ya tiles na sakafu zile nyingine. Kwa hiyo inakupa faida ngapi? Inakupa faida mbili, kwamba kama ni nyumba ya kupanga, siku unahama na mkeka wa mbao na utaenda kuutumia tena sehemu nyingine, hauendi kuutupa. Ni kitu ambacho kinahamishika na kinatumika tena. Umeona Millard? Lakini pia tunapokuja kwenye swala la afya, Millard unatokea Arusha. Kwa tuna mikoa Tanzania ambayo ina baridi sana, ikiwemo Arusha, Njombe, Mbeya na sehemu nyinginezo, Iringa huko.
Iringa.
Kwa unakuta watu ndani walikuwa wanateseka kwa kuvaa socks, kwa kuvaa viatu, anakuambia mimi nasikia baridi sana. Kwa sisi mkeka ambao tumekuja ku offer solution hapo kwamba mkeka ambao hauna baridi kabisa wala hauna utelezi. Kwa hata kama unaishi sehemu zenye baridi kiasi gani, huna haja ya kuvaa socks, huna haja ya kuvaa viatu ndani ya nyumba yako. Lakini sio hivyo tu, mtu atasema okay, mimi niko Dar es Salaam kuna joto, siishi Arusha. Kwa mkeka ambao unaendana na hali zote za hewa, iwe ni sehemu yenye joto sana, kwa sababu sehemu kama Dubai kuna joto sana, lakini kuna vinyl flooring na nchi nyingine ambazo zina joto sana. Lakini pia hata kama kuna joto bado tunaenda ku offer solution. Naposema kiafya pia ni kwamba tuna watoto nyumbani, mimi ni mama, nina watoto wadogo, lakini tuna wazee wetu. Tuna wamama wajawazito wanajifungua pia kwa operation. Kumekuwa na ile kwamba mimi nasikia mshono unaniuma nikisimama juu ya sijui kitu gani. Umesha kusikia kitu kama hicho? Mtu anakuambia tiles inaniumiza, ubaridi, ama mtoto amekuja amelala directly. Wamama wengi tunapataga pressure, mwanangu atapata pneumonia. Yaani unamnyanyua haraka, hapo kuna baridi. Lakini tunapokuwekea mkeka ambao hauna ubaridi, kwa hata kama mtoto akilala, wewe unamwacha anasinzia kabisa. Ni mama mjamzito hata sikia ile maumivu. Ni wazazi wetu ama bibi zetu na babu zetu wanateseka sana. Utasikia anakuambia mjukuu wangu naumia, baridi, nateseka. Kwa sisi mkeka ambao ndio tumekuja ku offer solution ya zile yale matatizo madogo madogo ambayo watu walikuwa wanayapata mara kwa mara ndani ya nyumba zao. Sisi tumekuletea solution ya mkeka ambao kwamba tunakuwekea una relax zile baridi. Ajali pia kuna watu wameteleza na kuanguka, mtu anadeki amemwaga sabuni, bahati mbaya anateleza, wengine wameparalyze na wengine wamefariki kabisa kwa sababu unavyojibamiza unaumia. Lakini mkeka ambao hautelezi, kwa hata kama unafanya usafi zile ajali unakuwa umejikinga na ajali pia. Kwa hizo zote ni sifa ya mkeka wa mbao. Lakini kwa wale wa Tanzania wenzangu kwamba mimi nitapata lini sakafu nzuri, labda mimi naishi sehemu fulani nifanyeje, tuna offer mkeka wa mbao kwamba hata kama unaishi wapi, trust me, unaweza kuweka mkeka na ukahama nao. Kwamba sina uwezo mimi wa ni nyumba nimepanga, nimwekee mtu sakafu ya kudumu, ni hasara kwako wewe. Kwa hiyo tunapokuwekea mkeka unahama nao. Ndio.
Tofauti na wafanyabiashara wengi ambao husafiri kwenda kuchukua bidhaa zao China na Uturuki, Eda aliamua kuchukua njia ya Ulaya. Aliamua kupanda pipa kwenda Ubelgiji. Kwa sababu gani?
China sio kwamba inazalisha fake tu.
Mm.
China pia inazalisha mpaka Europe standard kama ambavyo umesema.
Yeah.
Kwa mimi nikasema why kila mtu alete kila kitu ambacho kiko cheap? Naamini kuna Mtanzania huku alipo anatamani kitu kizuri na kitu unique.
Mm.
Kwa mimi nilivyokuwa na ile mindset nikasema so nitatafuta wale ambao wanatamani vitu vizuri.
Mm.
Unajua kuna mtu anapenda awe unique, kuna mtu anapenda kitu ambacho ni quality, yaani kuna mtu anapenda akiweka kitu ameweka.
Mm. Mm.
Na mimi niko wa namna hiyo kwamba niko radhi ninunue kitu hata kama ni 1000 lakini kikae muda mrefu sana kuliko mimi kila siku ninunue kitu cha shilingi 50 na kinaharibika kila siku.
Mm.
Maana yake nitajikuta long run natumia hela nyingi zaidi.
Mm.
Mimi napenda Mtanzania aone uhalisia.
Yeah.
Ninaposema mkeka wa mbao asione tu kitu kiko vile, tunamuonesha mpaka sisi tumewekaje na wateja wanaingia kila siku.
Mm.
Inatusaidia mtu kuona quality, kwa sababu wengi wanakuwa na sasa mkeka kwa tumeweka kwa uhalisia.
Mm. Mm.
Tunaposema laminate tumeziweka, yani kila kitu kiko tumekidisplay kabisa. Kwa hiyo mtu anapokuja Kariakoo, mtaa wa Kiungani na Nyamwezi, tuna bango kubwa kabisa la mkeka ambao na Perfect Tiles.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia wengi walitufahamu kuanzia Kawe Mwai Kibaki, ndio ofisi yetu ya kwanza kabisa.
Kawe.
Yes, Kawe Mwai Kibaki, ile barabara ya Mwai Kibaki.
Mm.
Tuko pale, kuna frame nyingi, kuna bango kubwa la mkeka ambao na by the way pale ndo sehemu kubwa ambako watu wengi walitufahamu kabla hatujaja Kariakoo.
Mm. Okay.
Yes, Kariakoo tulikuja kwa sababu wateja wetu walitamani wa mikoani, wateja tulikuwa tunapata simu kutoka Kongo.
Mm.
Mimi nimeshasafirisha mkeka mpaka Kongo.
Ah.
Yes, na Komoro. Kwa nikaa napata simu za wateja. Mtu anakuambia uko mbali Mwai Kibaki, nikasema sawa.
Yeah.
Ni jukumu langu mimi kusogeza biashara na bidhaa zangu sehemu ambako watu wengi wanaweza kanipata.
Mm.
Kariakoo ni kitovu cha biashara.
Mm. Cha biashara.
Yes. Lakini pia hata nimekuwa na bahati ya kuwa na mawakala Arusha, nimekuwa na wakala Dodoma pia.
Mm.
Kwa mikoa hiyo wateja wanapata huduma.
Mm.
Lakini pia watu watahisi labda naishia mikoa tu, hapana.
Okay. Mm. Mm.
Mimi nafanya kazi Tanzania bara na visiwani. Yaani unapotaka huduma yetu zinakufikia popote, mafundi wanasafiri, bidhaa zetu tunazituma kwa uaminifu kabisa, na tumefanya na watu wengi sana.
Mhm. Mm.
Taasisi kubwa sana kutoka Zanzibar tumefanya nazo mikoa mingi, mpaka nilivyosema kwamba tumefika mpaka Kongo. Kwa ni kitu ambacho kwamba tunamshukuru Mungu ama mimi as a team, kwa sababu pia nyuma yangu nina vijana wapambanaji, wazalendo wenzangu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa tunaendelea kupambana na tumeendelea kuwafikia Watanzania wengi na kwa yeah.
Okay. Katika kujipata kwake, Eda ameamua kudili na solution za sakafu na ukuta kwa umahiri zaidi, ikiwemo tiles mpya zinazotumia gundi badala ya simenti ambazo zinaweza kupachikwa hata juu ya tiles nyingine bila kubomoa zilizopo.
Hizi nazo zina maajabu kwa sababu wengi watasema mbona amejikita kwenye floor wood, imekuwaje tena tiles?
Eh. Eh.
Actually mimi nina tiles zinatumia gundi, tunaziita tiles za gundi.
Eh bwana.
Kwa hapa tuna tiles Tanzania, lakini hakuna tiles inayotumia gundi inapatikana kwetu tu ama kwangu tu. Mimi ndo naleta wall tiles ambazo zinatumia gundi na zina maajabu mengi sana, lakini maajabu mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu zinakaa ukutani kama ambavyo nimesema kwamba jikoni, ukuta wa jikoni, bafuni, chooni na sehemu nyinginezo.
Mm. Eh. Eh. Uh-huh.
Kuna wale wateja wetu wa zamani ama mtu ameshafanya ujenzi wa muda mrefu sana, ameshaweka tiles let's say chooni ama bafuni, then anakuambia anataka kufanya renovation.
Mm. Eh. Mm.
Sasa take an example, ni chumba chako ni master bedroom, ufanye process ya kugonga na kubomoa, utahama chumba siku 3, kwa sababu ukishagonga tu ule ukuta, si unataka kuondoa zile tiles kwamba zimechoka.
Mm. Mm.
Kwa ile process ya kugonga, kuondoa, ya kwanza ni vumbi, chumba kizima kitatapakaa vumbi, lakini pia utalazimika kuhama chumba chako.
Eh. Vumbi. Mm.
Kwa sisi tumekuja hapo katikati ku offer solution.
Eh.
Kwa bidhaa zote zina offer solution kwamba huna haja ya kubomoa zile tiles za zamani.
Nice.
Sisi tunachukua hizi za kwetu wall tiles, tunaweka juu ya tiles nyingine zote za zamani na zinakupa muonekano bomba kabisa.
Mm.
Kwa tunapofanya hivyo ni kitu cha siku moja.
Mm.
Kwa hata kama wewe uko ndani ni master bedroom, sisi hatukwambii uhame, unatoka unaenda zako sebreni, fundi anafanya kazi, na uzuri kwamba hata gundi haitoi harufu, haina any chemicals.
Mm. Mm.
Kwa tunakuwekea no, naendelea na shughuli zako. Tuna mkeka kwa ajili ya residential, matumizi ya nyumbani na matumizi madogo madogo, lakini pia tuna mikeka specifically kwa ajili ya commercial na matumizi ya kibiashara.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani yale matumizi makubwa, kwa mfano labda ni sehemu ya biashara wanaingia watu wengi kwa siku, ama it's a mini mall, vitu kama hivyo, ama sehemu ya biashara ambayo ina watu wengi sana.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo tuna mikeka inakuwa graded kwa njia hiyo.
Mm. Hospitali wapi?
Hospitali, yes.
Eh. Mm.
Lakini pia Millard, Naongelea mkeka wa mbao, lakini pia mimi bahati nzuri umekuja leo.
Mm.
Katika hiyo miaka 4 nimejipata. Kwa hiyo nina different kind of floors, yani na sakafu nyingi sana. Kwa mteja anapokuja pia namsikiliza, unataka mkeka wa mbao? Ndio, unataka kuweka wapi? Kama ni hospitali tuna specific floor za hospitali kwa sababu kule kuna chemicals, kuna nini. Kwa hiyo tumeleta floor kulingana na maeneo yote ya wateja wetu, kwamba mtu anataka hospitali asikose, kama ni nyumbani pia asikose. Lakini uzuri wake hizi floor zangu zote, namna ya uwekaji wake, hatutumii simenti, mchanga, vitu kama ambavyo vile tumevizoea. Mkeka ambao tunatumia gundi, kuna gundi specific kabisa kwa ajili ya kuweka mkeka ambao, kwa sababu tunakuwa tunaweka gundi, tunautandika, na tukishaweka, trust me, huwezi kujua kwamba hata chini kuna gundi, inakaa vizuri sana. Na sakafu nyingine zote zilizobaki ni interlocking, tunasema zinaumana zenyewe kwa zenyewe. Kwa hizo hatutumii gundi, hatutumii simenti, hatutumii chochote. Tuna hizi interlock na zinakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni Floor Solution.
Hiyo ni simulizi fupi ya Eda na mafanikio yake, biashara, changamoto zake na mafanikio yake. Nikiripoti kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, Millard Ayo, Ayo TV.